Nahmaduhu ta'ala wa nusalli karim nabii Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila la mubaddila likalimati wa huwa as-sami'ul alim. Wa qala subhanahu wa ta'ala inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Amma ba'du. Ama hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Aliyetuwezesha tukaweza tena kukaa katika vikao kama hivi. Huenda katika vikao hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia taufiki, basi yakapatikana majibu ya mema ya vikao hivi, kwani kila penye vikao vyema panapatikana majibu ya matendo mema, ndo maana yake. Na itakuwa ni viroja na vituko watu kukaa katika vikao vyema halafu yakapatikana majibu ya vitendo viovu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie yapatikane majibu ya vitendo vyema. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja nitaingia leo katika makusudio hasa katika jambo ambalo litagonga nyoyo zetu, na jambo hilo likigonga kwenye nyoyo, basi lazima matunda mazuri yatapatikana kwa mujibu wa imani. Ikipatikana imani iliyothabiti, basi Mwenyezi Mungu atajalia hata hali ya maisha itakuwa ni yenye kuwa tulivu. Leo ukiona hali ya maisha imekuwa ina mashaka, watu wamekuwa si waaminifu, watu wamekuwa wenye kufanya dhambi kwa muda wa saa na dakika, na kila miaka ikizidi na siku zikienda, basi watu huzidi kupotea katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Yote haya yanasababishwa watu kwa kukosa maadili, na haya maadili leo ndo ambayo tutazungumziana. Ukiangalia maadili yameporomoka. Kwanza zitajwe sababu za kuporomoka kwa maadili, halafu ndiyo yaeleweke maadili yenyewe. Kwa vile maadili yamesahaulika kwa sababu kuna mporomoko na mmong'onyoko wa maadili, imebidi maadili yenyewe yasahaulike. Kwanza hajulikani nani mletaji maadili, maana leo wanajulikana nani waloleta vyama vya siasa, nani waloleta mambo mbalimbali wanajulikana, lakini huyu alioleta maadili ni nani? Na kwa nini maadili yakaletwa? Na kwa nini yakaitwa maadili? Sasa lazima tuangalie, mwanadamu anapokosa maadili huwa kama mnyama, na tena mnyama akawa yuko daraja ya juu kuliko mwanadamu. Amepangiwa maadili, na maadili hayatokani na tawala za nchi. Maadili yanatokana kwa sababu ya nguvu kuu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameiteua na akatuteremshia taratibu nzima ya dini. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amejiweka katika hali ya maadili. Mungu yuko kwenye maadili, na katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua jina moja kwamba yeye ni adil, kwamba yeye ni mwadilifu. Sasa hili suala la uadilifu hakutaka liwe peke yake kwake yeye, ametaka na waja wake wawe waadilifu, lakini yeye atakuwa ndo mwadilifu zaidi kuliko wengine. Hatotokezea kwa uadilifu akampita Allah, hayupo. Allah mwenyewe ndiye mwadilifu, na akateremsha uadilifu katika miji na nchi mbalimbali na ulimwengu mzima, ili watu waweze kuishi maisha ya raha, ili watu waweze kuishi maisha ya salama, ili watu waweze kuishi maisha ya ibada. Leo maisha ya ibada yanakosekana kwa sababu watu wamekosa maadili. Inna Allaha ya'muru bil adl Mwenyezi Mungu anaamrisha watu wawe na maadili. Hii ni amri, wala haina hoja, wala haina mwingine, mimi nataka, mimi sitaki. Midamu ameamini, basi anatakiwa aingie kwenye suala zima la maadili. Sasa na maadili yanaanzia toka hata ndoa za wazee wetu bado. Maadili yanaanzia toka mwanadamu hajawa chochote, kashapangiwa maadili yake atakapokuja duniani, vipi awe, vipi aishi, vipi amue, lipi apange, ndani yake kukiwa kuna maadili. Mwenyezi Mungu anatuamrisha maadili, na leo maadili hayapatikani. Sikwambii tena shule, sikwambii nyumbani, sikwambii popote. Ukitaka maadili yanapatikana maneno mazito matatu ndani ya maadili. Mojawapo nidhamu. Maadili maana yake mtu anakuwa na nidhamu, heshima, adabu, ndiyo maadili. Ukitaka kutafuta nini maadili. Kwa hiyo dini imekuja kufundisha nidhamu, heshima. Maadili hayo yamegawika katika hali kama hiyo, na hayo ninayozungumza ni machache katika suala moja la neno hilo adili, uadilifu. Hili neno la uadilifu, nidhamu, heshima, vile vile na ndani yake inapatikana hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maadili ni hofu, mtu amwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama humwogopi Mwenyezi Mungu huna maadili. Leo watu wanashangaa, eti wanasema fulani bwana amesema atakuwa mwadilifu, atakuwa na huruma, atakuwa na upendo, atakuwa na hivi. Akitizamwa yeye ni nani? Akitizamwa sio Muislamu, akitizamwa hana mpangilio wa Kiislamu, vipi ataweza kuwa na maadili? Hili jambo jamani, tuondokeni nalo, si la ukweli. Ambaye hayupo kwenye dini, hamuogopi Mwenyezi Mungu, hakuna uadilifu. Leo watu utasikia fulani atatufanyia uadilifu. Sasa leo nataka kutaja uadilifu wa haki na kuna uadilifu wa batili. Lakini uadilifu asili yake unapatikana kwenye haki na kuna uadilifu ambao unapatikana kwenye batili. Mwenyezi Mungu ameumba mambo mawili mawili, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu ameumba viwili viwili, anasema ili mpate mkumbuke. Kwa hiyo ili tuweze kukumbuka, tuangalie mawili mawili ndani ya haki na kuna batili, na halafu wakati mwingine huwa watu wanafananiza ile haki na batili. Kwa hiyo haki na batili haitakuwa sawa, lakini inaweza ikapambwa batili mpaka ukaifikiria kwamba hii ni haki. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na mwanamke wake nje ya ndoa anazini naye, basi akageuza jina ili kwa kutaka yale maadili, akageuza jina akamwita hawara wake, ili angalau aonekane kwamba yuko kwenye maadili, watu wasihofie kwamba anafanya mabaya. Hawara wangu tu huyo bwana, hawara wangu huyo, huyo mimi na yeye hawara wangu. Sasa wanapata maneno mpaka labda wanahisi watu kwamba kuna uadilifu ndani yake, mpaka watu wanakuwa hawana hofu, kwani si hawara wake, kwani si kimada wake tu huyo. Kwa hiyo watu wamekuwa taratibu, maadili yanaporomoka kwa kutokana na watu kujitia maadili ya kupanga maadili yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kapanga ya kwake, shetani na yeye akapanga maadili yake. Kwa hiyo hayo maadili ya shetani ndo hayo tunayoyazungumza, ya kugeuza vitu vya haramu vikaonekana kama ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo maadili ndani yake kuwe kuna uchamungu, ndio yatapatikana maadili. Lazima mtu anotaka kutekeleza uadilifu awe Muislamu.